Huku shughuli ya kuwasajili wapiga kura ikiendelea kote nchini, kuna afueni kwa wapiga kura watakaoshiriki kwenye kura ya maoni kuhusu rasimu ya katiba, kwani waziri wa uhamiaji Otieno Kajwang ametangaza kwamba vitambulisho vya zamani vitatumika tu kwa shughuli hii pekee.
Earn some money. Many Kenyans still hold the first generation ID, but we urge them to replace their identity cards at the earliest opportunity.
Hata hivyo, zoezi la kuwasajili wapiga kura kwenye eneo bunge la Mvita mjini Mombasa lilitibuliwa pale mwanawe aliyekuwa mbunge wa Mvita Abduswamad Shariff Nassir, na ambaye pia ameonyesha nia kuwania kiti hicho, alipofurushwa na maafisa wa kulinda usalama pale alipotaka kuhutubia umati huo. Ilikuwa ni hali ya mshike mshike baada ya walinda usalama kurusha vitoa machozi na kuutaja mkusanyiko huo kama usio halali, huku waandalizi wa hafla hiyo kupitia wakfu wa Shariff Nassir wakisema kwamba hafla hiyo ililenga tu kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kujisajili kama wapiga kura.
Watu kwa amani wamejaribu kwenda kuchukua kura zao. This was unnecessary harassment by the police used by politicians. It is a very, very sad state of affairs.
Kidole cha lawama kimeelekezwa kwa mwanasiasa mmoja ambaye anadaiwa kutumia ushawishi wake na kutumia walinda usalama katika kuwatawanya wenyeji wa Mvita, hasa ikizingatiwa kwamba watu kadhaa wamejitokeza na kuonyesha nia kuwania kiti bunge cha Mvita, akiwemo mfanyabiashara Mohamed Ismail Yunis ambaye hivi majuzi alitangaza nia yake ya kuwania kiti hicho pale alipoandaa mkutano wa vijana na mwanawe Waziri Mkuu Fidel Odinga.